Elewa, huu ni mpira. Kama unavyosema sio kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna sare, vitu kama hivyo. Ni mmoja kati ya mchezo. Mbona jamaa zetu vile vile si kama hivyo unaona? Basi ni mambo ya mpira tu.
Mbio za ubingwa unazionaje kwa msimu huu?
Kwa kweli tunategemea kufanya vizuri na kuweza kuwa mabingwa. Haya ni mategemeo ndio ya wanachama, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wenyewe. Sasa mengine tunamwachia Mungu, unaona bwana. Lakini nia yetu sisi tuna hamu ya kuwa mabingwa kwa sababu miaka mitatu tunacheza. Tuna hamu ya kuwa mabingwa. Inshallah kama Mungu atufanyie wepesi katika hilo.
Mzee Hassani, Simba imekuwa na mpishano sana na alama na Young Africa kwa msimu huu. Pengine ndio ugumu wa ligi.
Sio ngumu wa ligi. Ligi ina maana ngumu kutokana na timu zote ambazo zinashiriki. Sawa vizuri eh? Kila timu inacheza vizuri. Unaelewa vizuri eh? Hata ukiangalia Prison leo ni wazuri sana. Hata ukiangalia JKT ni wazuri sana. Unaona bwana, huwezi kuwabeza. Sawa vizuri eh? Kwa hiyo timu zote ni ngumu bwana. Mpaka mwisho wa ligi ndio tutajua nani kashuka daraja, nani bingwa.
Lakini kwa mwenendo huu wa Simba Sports unauonaje?
Sisi mategemeo yetu kuchukua ubingwa. Hayo ndio mategemeo ya viongozi, wachezaji na sisi washabiki. Lakini mengine tunamwachia Mungu mwenyewe sasa. Unaona bwana. Na tunamuomba afanyie pesa katika hilo. Tushakaa miaka mitatu sasa. Kachukua jamaa yetu. Sasa
Pengine hicho ndio kinaumiza sana kichwa kwa miaka mitatu.
hata sisi tulipochukua miaka 4 nao sikuwa naumia vile vile. Ni kawaida tukasema na Yanga ni mambo kawaida. Kama sema na Yanga mtu na mjomba wake.
Kwa ni mambo ya kupishana. Mtu?
Mtu na mjomba wake.
Kwa ni ndugu hawa.
Swali kutoka tumbo moja bwana. Sasa kama kwa mfano jana kabla ya mechi ya Yanga na JKT kuna mpumbavu mmoja nimeona clip yake. Oh, mzee Dalali kamchukua Jemedari Saidi sio mpaka nyumbani kwake, tumefanya kama kwa saa 4 usiku.
Jemedari Saidi.
Hakuna mtu wa Yanga, unaona? Kayasema sana. Unaona bwana. Sasa kwanza wanamvunjia heshima ile kijana Jemedari. Mpira akaucheza katika nchi kwa mafanikio makubwa. Ameshakuwa kiongozi Azam. Sasa hivi ndio CEO wa JKT.
JKT.
Unaona bwana? Na hana matatizo. Sasa sio jambo zuri kumvunjia heshima kijana kama yule. Hata sisi wazee. Kwa mfano sisi tumetoka draw na Singida. Na mbona nimwambie mzee Pili kaingilia kati. Hadi watu wa Simba, oh mzee Mpili huyo, inawezekana. Sasa lile bwege shule imetoka wapi huko, si mambo ya mpira hujui. Na nafikiria naweza nikamshtaki kwa sababu maneno yale ni risk maisha ya mtu.
Fahamu.
Unaona, unajua timu zetu tunazijuana hizo. Kama mzee Dalali alisema mkutano nyumbani kwake na JKT wamekutana kule na kina sio Kazumali sijui saa 4 za usiku huko masema VX. Sasa kwa hali ya sasa hivi ya dunia sasa, kwa nini usipige picha? Usipige, piga picha.
Ungepiga picha ili ukapata uthibitisho.
Alafu hujasema nyumbani kwangu wapi sasa? Magomeni, Bagamoyo, wapi?
Una nyumba nyingi.
Sema sasa. Aseme wapi sasa, sio ushahidi unavyotakiwa namna hiyo.
Mzee Dalali una nyumba nyingi.
Asina nyumba nyingi lakini sasa naweza kusema kama nimemuona sehemu fulani au sio? Ajali imetokea Morogoro, ajali imetokea uwanja fulani, si ndio? Ndio taarifa zinapokuwa. Sasa anasema tu
Sawa, kuna kijana wa Simba Sports anaitwa Ladack Chasambi. Mechi dhidi ya Fountain Gate kwa bahati mbaya alitokea kujifunga, maneno yakawa mengi sana. Pengine wewe ulishuhudia ile tukio, lakini kijana leo amekuja na amefunga bao. Hii ina maana gani nyie kama
akufunga yeye ni sehemu ya kazi yake. Na kishafunga sana cha sana. Kwani katika anafunga leo tu. Kishafunga sana. Unaona bwana? Huwezi kumhukumu mtu kwa kosa, sio kujifunga mwenyewe. Hata refa anafunga.
Refari anafunga?
Ukimpiga pufu ukiingia ndani sinakuwa goli.
Hajawahi kutokea Tanzania la.
Itatokea siku moja. Tunasema na Yanga, wewe subiri.
Kwenye mechi ya dabi tarehe 8.
Sio tarehe 8, nasema liko sipo. Magita
Ikitokea kwa mfano kwenye dabi ya Kariakoo unafikiri nini kinaweza ikatokea?
itokea nini sasa? Na ndio ukishafunga, ushampiga kwenye kiuno umeingia ndani unasema.
Refa kajifunga.
Na refa anaita kati.
Leo itakati ndio.
Chuma kwa hewa.
Sasa tunafanya.
Mzee Dalali, wewe ni mtu mwenye busara sana kwenye mpira wa Tanzania na vijana wengi wanakutazama kama mtu wa mfano, hasa kwa klabu ya Simba Sports. Mmeanzisha vitu vingi sana ndani ya Simba na ikiwapo Simba Day. Imekuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kumekuwa kama hakuna maelewano mazuri na baina yenu na baadhi ya viongozi wengine ambao wamepita Simba Sports wakizungumzia kwenye swala hilo la Simba Day na vitu vingine.
Sijajua, sijasikia. Nani?
Zinazungumzwa sana hizo.
Mimi sijasikia. Labda usikia wewe. Mimi ndo muasisi wa Simba. Wewe no. Nishalielezea sana hilo hata uwanja wa Bunju nishalielezea sana. Ndio mimi peke yangu.
Kaduguda
Ndio. Kwani mawazo mnaweza mkakaa tu kama nyinyi mliokuwepo waandishi habari hapa. Bwana kuanzia leo goli 2. Sasa atatokea mtu mmoja bwana.
Anatoa wazo.
Atoa wazo wengine wataunga mkono, si ndio?
Kwa hiyo wewe ndio muasisi. Lile wazo ni la kwako wewe, wala sio la Mwina Seif Kaduguda wala nani mwingine.
Ndio mwasisi. Na kwangu mimi ndio. Hamna bwana, mimi sipo. Yeye aliniunga mkono kwenye mkutano. Kwenye kamati ya utendaji aliniunga mkono.
Mwina Seif Kaduguda.
Ambao kuna wengine walinipinga, kina marehemu Gumbo na walinipinga sana. Lakini yeye akaungana na mimi moja kwa moja. Mimi namuunga mkono mwenyekiti. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Tumekuwa hatumuoni viwanjani mzee mwenzio Mwina Seif Kaduguda.
Basi mimi sijui. Sasa kumzungumzia Kaduguda kwa ubaya hata siku moja. Ni katibu wangu, nampenda, tunaishi vizuri.
Na mmeongoza mpira kwa level kubwa sana.
Sana. Marhaba yako. Siwezi kumzungumzia vibaya Kaduguda, mimi namkubali sana.